Bwana Yesu apewe sifa, wana wa Mungu. Siku ya leo tena ningependa kushare na wewe kitabu hiki. Niliongelea sehemu ya kwanza kwa habari ya Yesu Kristo. In fact kitabu hiki mambo mengi mwanzo mpaka mwisho ninamwongelea Yesu Kristo ambaye nilikuambia pale mwanzo nilikuwa nimemuona katika utukufu usioweza kuelezeka. Na sasa ninataka kuongelea ile sehemu ya pili pia ambayo nilimuona pia vile vile katika utukufu ambao pia kuuelezea mtu akaelewa kidogo inakuwa ngumu, lakini neema ya Yesu Kristo, Roho Mtakatifu akakupe uelewa katika hili. Jambo kubwa katika hii ambayo nilimuona Bwana Yesu kwa mara ya pili, alikuwa anaongea kwa habari ya neno. Neno ambaye ni yeye, sawasawa na ile Yohana 1 mstari wa kwanza na kuendelea pale ukisoma. Niliona neno hilo likiwa halisi kabisa kabisa kabisa, kwa sababu Bwana Yesu Kristo alikuwa amebeba kitabu, na kitabu hicho mwisho alikuja kutufunulia kwamba kilikuwa ni Biblia. Na Bwana wetu Yesu Kristo katika kile kitabu alikuwa, yani ungeweza kumuona kupitia kile kitabu direct, au ungeweza kumuona kupitia yeye kama alivyokuwa amekuja ameonekana katika lile kusanyiko la watumishi ambao tulikuwa tumekaa katika lile eneo. Alikuja akiwa amebeba ujumbe maalum sana kwa ajili ya watumishi wa Mungu hasa kwa kipindi hiki, na alikuwa amesimamia Waefeso 4:11 na kuendelea pale kwa habari ya zile huduma tano. Na alikuwa anataka kitu kikubwa ambacho mimi nilikiona pale ni kwamba alikuwa anataka kila mtu ambaye ni kiongozi, ambaye amekaa katika hizo huduma tano, ambaye Mungu ameweka vipawa ndani yake na karama ndani yake, ambaye anatumika katika ufalme wa Mungu, kwamba asimamie neno hili, awajenge watu katika neno hili, ambaye ni yeye Yesu Kristo mwenyewe. Hatuna msingi mwingine wote tunaoweza kuweka wala kuanzisha kwa wanadamu zaidi ya hichi ambacho Yesu Kristo alikwisha kukifanya. Kwa hiyo Bwana Yesu alikuwa akizungumza, ulikuwa unakuja upepo unafungua ile Biblia taratibu. Akianza kuongea tu ule upepo ulikuwa unafungua ile Biblia, akinyamaza ule upepo ulikuwa nao unatulia. Akianza tena kuzungumza na wale watumishi, upepo ulikuwa unakuja tena, upepo mwanana kabisa, taratibu kabisa, unafungua zile peji moja baada ya nyingine. Alivyozidi kuongea upepo ulikuwa unafungua peji moja baada ya nyingine, na alipokuwa amenyamaza basi peji na yenyewe ilikuwa imetulia. Watumishi waliokuwa pale ni wa mataifa mbalimbali, weusi kwa weupe, yani watumishi wa aina mbalimbali kutoka duniani. Bwana Yesu alikuwa amefunikwa na wingu jeupe usoni, tulikuwa hatuwezi kumuona sawasawa uso wake, lakini wote tulitambua kabisa kwamba ni Bwana Yesu kabisa kabisa kabisa. Tuliweza kutambua kwamba yeye ni Bwana Yesu. Na watumishi wote walikuwa pia wamefunikwa na wingu jeupe usoni, isipokuwa mmoja tu ambaye alikuwa ni mzungu ambaye ameifanya kazi ya Mungu sana kwa ukuu sana, lakini sasa hivi ameshatangulia mbele za haki huyo mtumishi. Lakini yule alikuwa hajafunikwa na wingu jeupe usoni, na tuliweza kumuona kwa uwazi kabisa, kwa uwazi kabisa kabisa kabisa. Na alikuwa ni kama bibi harusi aliyekuwa ameandaliwa. Kama mliwahi kusoma story yangu huko nyuma, niliwahi kuambia jinsi ilivyokuwa. Yeye ni kama Bwana Yesu alikuwa amempa kipaumbele kabisa kuliko wale watumishi wote waliokuwa mahali pale, na alikuwa ni kama bibi harusi aliyefurahiwa sana, kama vile bwana harusi anavyomfurahia bibi harusi wake. Niliona ajabu kabisa. Na Roho Mtakatifu alikuwa mwaminifu, alitufunulia basi kwamba Bwana Yesu alitaka kwamba tukitaka kumuona tumuone katika neno, na kwamba yeye ni neno, na kwamba kama hatujui neno basi ni ngumu pia kumjua Mungu. Kama hatuna neno ndani yetu basi ni ngumu kwamba Mungu kukaa ndani yetu. Lakini tukiwa na neno, neno hili likijaa ndani yetu, Mungu amejaa ndani yetu. Neno hili ni taa, neno hili ni nuru, neno hili ni Mungu, neno hili linatuongoza kwenye giza, kwa sababu kama tunavyojua Mungu na giza halichangamani, na Mungu yeye ni nuru. Na sisi tuliompokea Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi tumekuwa nuru ya ulimwengu, na Roho wa Mungu anaishi ndani yetu, na sisi tunaweza kuongoza watu katika nuru na giza lisiwaweze, na kwamba sisi Si wana wa nuru tena, bali ni sio wana wa giza, sio wana wa giza, sio wana wa giza. Wale tuliompokea Bwana Yesu ni wana wa nuru. Kama neno lake linaishi ndani yetu, yeye aliye nuru anaishi ndani yetu, ina maana mambo yote yanawezekana katika yeye. Na tumewekewa nafasi ya tofauti sana sisi wana wa Mungu. Bwana Yesu ametuketisha mahali pa tofauti sana duniani hapa. Sisi tupo kutawala na baadaye kuona maisha yale ya umilele. Naomba niishie hapo nisiwachoshe, lakini nimetaka kuweka kidogo hiyo, lakini ni story ndefu hapo jinsi ilivyotokea tokea mpaka akaja, mpaka tukawa tumekuwa naye pale, mpaka alipoanza kuzungumza. Lakini hiyo nimekuwekea dondoo kidogo hapo ili kwamba mwana wa Mungu uweze kupata kitabu wa yule ambaye bado hajakisoma. Mbarikiwe sana. Roho wa Mungu akakae na nyie. Roho Mtakatifu awaongoze katika kweli yake, awaongoze katika yote, awaimarishe, awape kushinda na zaidi ya kushinda. Tuzidi kumjua yeye aliye yote katika yote, yeye ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, yeye ambaye amebeba yale maisha ya umilele. Bwana Yesu, yeye ambaye ndio njia ya kwenda kwa Baba. Basi mwana wa Mungu, neema ya Yesu Kristo ikae nanyi. Amina.